Nyingine. Karibu sana kwa niaba ya timu nzima inayokuletea matangazo haya. Jina langu ni Asher Thomas. Tafadhali ujumuike nasi hadi tamati ya matangazo haya ambapo Waziri Mkuu anaendelea kupokea
Ujenzi pamoja na kamati za ulinzi na usalama ngazi ya mkoa na
salamu kutoka kwa viongozi hao ambao wamejipanga katika eneo hili.
siku nzuri sana, naomba tuendelee kupigia makofi sisi wachache tuliopo katika eneo hili
Kwa niaba ya timu nzima ninakualika sana uwe nasi, ni kukaribisha kusikia kinachoendelea hapa kutoka kwa mshereheshaji.
ya Muungano wa Tanzania, siku ambayo tunakwenda kuisherekea kwa kufanya kazi. Ya, naomba sasa tumpokee Mheshimiwa Waziri Mkuu. Amekushapokelewa na viongozi, sasa anakuja katika eneo ambalo anakuja kupata taarifa ya utekelezaji ama ya ujenzi wa daraja hili la Kikwajuni. Kwa hiyo ninaomba wakati anafika katika eneo hili ambalo limeandaliwa, tumpigie makofi mengi sana, na naamini wako ambao wanaweza wakapiga na vigelegele pia. Kwa hiyo nitaomba sana wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa anasogea katika eneo hili, basi vigelegele vitamalaki. Naomba tumpigie makofi na vigelegele Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wetu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, waheshimiwa viongozi mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya Muungano wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ambayo unakuja kukagua ujenzi wa daraja na madaraja mengine yaliyoko mbele ya hili. Lakini kwa sasa nikukaribishe katika eneo hili la Mkwajuni, eneo ambalo liko daraja la Kikwajuni. Mwenyeji wako katika eneo hili ni Mheshimiwa Abdalla Hamis Ulega, mbunge, waziri wa ujenzi. Uridhie nimpe nafasi hii aweze kukukaribisha na baadaye atamkaribisha mwakilishi wa mtendaji mkuu wa TANROADS ili aweze kutoa taarifa ya ujenzi wa daraja hili. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Mama Samia hoye! Dar es Salaam hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaka yetu mchapakazi mzalendo Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, karibu sana katika mradi huu wa ujenzi wa daraja la hapa Mkwajuni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na leo tuko hapa siku ya Jumapili, siku ambayo umeonyesha namna ambavyo wewe ni mchapakazi na kwako lililo muhimu zaidi ni kuhakikisha kazi na changamoto za Watanzania wananchi zinatatuliwa. Tunakushukuru sana na tunakupongeza kwa kazi na uzalendo wako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja nami yuko Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu, Profesa Riziki Shemdoe, lakini vile vile pamoja nami yuko Daktari Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji wetu na RAS. Yuko pia naibu katibu mkuu kutoka Wizara ya Ujenzi, Daktari Msonde. Yuko hapa na mbunge wa wananchi wa hapa Kinondoni, ambapo na mimi ni mwananchi wake pia, sio ajabu na wewe mwananchi wake pia vile vile. Comrade Abbas Tarimba yuko vile vile mbunge wa viti maalum kutoka mkoa huu wa Dar es Salaam, dada yetu Asha na viongozi wengine mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu umewafaa sana wananchi. Maelezo mengi tutakupa kule katika mkutano wa wananchi eneo la Msimbazi mara baada ya kukagua mradi wa pale Kigogo pia. Habari njema, kabla sijamkaribisha mtaalamu kueleza kwa kina, ni kwamba mradi huu na huu ambao utakwenda kuuona pale Kigogo ni miradi inayotekelezwa na mkandarasi mzawa, ambayo ni ilikuwa maelekezo mahsus ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunawezesha wakandarasi wazawa.
Na kwa kuwa ndio tunaanza, mimi kwa ruksa yako nitashukuru na nitafurahi sana ukimuona yule mkandarasi mzawa, ili aweze na yeye kuona nchi namna ambavyo inatambua kazi nzuri ya wazawa. Naomba uje huku akuone Mheshimiwa Waziri Mkuu. Huyu bwana ndio mkandarasi wetu na ndio, asante sana. Asante. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, wako watu wanasemaga kwamba wao kazi zote hawapati wazawa. Huu ni mfano mzuri na hajatuangusha, amefanya kazi nzuri. Tutakupitisha uone walau kidogo kazi nzuri aliyofanya na kule Kigogo ambalo ni eneo gumu sana. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukweli ni kwamba miradi hii imewafaa sana wananchi, na kwa sababu yuko mwakilishi wa wananchi, kabla hata sijasema nimpe mtaalamu kwa ufupi sana, au labda atazungumza kule katika mkutano wa wananchi wenyewe, basi kwa ruksa yako ni kuombe sasa nimkaribishe mtaalamu Injinia Nko ambaye ni mtendaji mkuu wa wakala wetu wa barabara Tanzania, mwakilishi aweze kutoa maelezo haya. Okay, Injinia Nko.
Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana kwenye eneo la mradi huu wa Mkwajuni, na kwa ruhusa yako nitaomba kwa niaba ya mtendaji mkuu nitoe taarifa ya hapa ya miradi yote miwili, alafu kisha baada ya kutoa taarifa nitakupitisha kwenye picha ya hapa mahali palivyokuwa hapo kabla, lakini pia tukifika kwenye eneo la pili niombe kwa pale tukaonyeshe tu hali ilivyokuwa na kazi iliyofanyika. Kwa hiyo kwa kifupi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima naomba nitoe taarifa hii kama ifuatavyo. Ni miradi ya ujenzi wa madaraja ya Mkwajuni na Kigogo ni sehemu ya mradi mkubwa wa dharura wa SEC kwa maana ya Contingent Emergency Response Component wenye jumla ya miradi 81 nchi nzima na ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia, na miradi yote na gharimu bilioni 553.911. Daraja la Mkwajuni hapa tulipo lina urefu wa mita ama spani mita 20 na kimo chake ile clear height kwa ndani ukiwa kule ni mita 5, 5.5, na ina barabara unganishi za mita 660, wakati daraja la Kigogo lina mita 50 na kimo cha mita 8.9 na barabara unganishi zenye urefu wa mita 625. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa manake ni kama madaraja matatu katika moja, kwa maana ya kwamba tuna njia sita hapa barabara. Kwa hiyo kila barabara mbili ni daraja. Miradi hii miwili inatekelezwa kwenye kipande cha miundombinu ya barabara ya miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya kwanza na ya pili mtawalia katika barabara hii ya Kawawa. Miradi hii itakapokamilika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, itachochea ukuaji wa uchumi ikiwa ni pamoja na kupunguza gharama za muda wa usafiri, urahisi wa kufanya biashara na kuwezesha wananchi kuchangamana kwa urahisi, kuwezesha kufikia maeneo ya shughuli za kiuchumi na kijamii kwa muda wote wa mwaka ikiwepo wakati wa masika kama huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, takwimu za mradi ni kama ifuatavyo kwa hapa Mkwajuni. Mkandarasi kama alivyosemwa na Waziri wa Ujenzi ni Kings Builders Limited, kampuni ya Kitanzania, lakini msimamizi ni TANROADS Engineering Consulting Unit TECU ya Dar es Salaam, na kazi ya hapa Mkwajuni ilianza tarehe 3 Februari 2025. Muda wa ujenzi ni miezi 16. Tarehe ya kumaliza ni Mei 2026, na baada ya hapo tutakuwa na kipindi cha uangalizi cha miezi 12. Gharama ya mradi ukitoa VAT ni bilioni 11.6 na kiasi ambacho mkandarasi amelipwa hadi sasa ni bilioni 10.7.
Kwa upande wa daraja la Kigogo, mkandarasi ni huyo huyo na mwajiri ni TANROADS na msimamizi hali kadhalika ni TEKU Dar es Salaam. Na ule mradi ulianza Novemba 7, 2024 na muda wa ujenzi miezi 18 na utakamilika ifikapo Mei 2026 na kipindi cha uangalizi kitakuwa ni miezi 12. Gharama ukitoa VAT ni bilioni 17.7 na kiasi ambacho mkandarasi amelipwa ni bilioni 15.1. Utekelezaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi wa daraja la Mkwajuni unaohusisha ujenzi wa daraja la mita 20 na njia 6 na kimo cha mita 5.5 na barabara unganishi zenye mita 660, utekelezaji wake umefikia asilimia 98. Aidha, daraja la Kigogo ambalo ni mita 50 na njia 6, barabara unganishi zenye urefu wa mita 25, utekelezaji umefika asilimia 89. Ajira. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hadi sasa miradi miwili imeajiri jumla ya watu 391, wanaume 281 na wanawake 110. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba labda kidogo uone picha ziko kwenye video hapa. Asante sana. Kwa hivyo hali halisi ndivyo hivi ilivyokuwa hapo mwanzo. Naomba iende slide inayofuata. Kwa hivyo unaweza ukaona namna ambavyo maji yalikuwa hayana uwezo wa kupita, na wakati wa mvua kama hii leo tulipo hapa ilikuwa hali ni hivi, na kwa hivyo tukaanza kutengeneza muundo mbinu kama hapo unavyoona, kuanzia chini kabisa pamechimbwa vizuri sana kupata uimara wa daraja lenyewe. Kwa hivyo limekwenda chini vizuri, na nguzo hizo kama unavyoziona zimetengenezwa kwa cement kali, piles za kutosha, na baadaye ndio tukaweka kitako cha daraja ambalo sasa ndio tuliko hapa juu. Na kama unavyoona wakaanza kutengeneza na njia za pembeni za magari na njia ya mwendo kasi, kwa sababu njia ya mwendo kasi iliharibiwa pia vile vile. Na hii ni ushahidi, kabla hujaendelea slide inayoendelea, hii njia ya mwendo kasi imejengwa na hawa wazawa. Kwa hivyo ni kitu kinawezekana kabisa, na huu ni mfano bora. Kwa hivyo sasa hivi wapo katika hatua hiyo, wameshapita hatua hiyo tayari pia vile vile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili ndio daraja pale chini. Kwa hivyo unaweza ukaona maji mengi yanaweza kupita bila wasiwasi wowote, na hiyo itasaidia sana katika kuondosha mafuriko kwenye maeneo yote ya huko Ndugumbi, Mwananyamala, mji wote wa eneo hili hapa Magomeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hii ndio bara baada ya kuwa tumemaliza, tutaweka na taa za barabarani eneo lote hili, itasaidia pia vile vile hata ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa nikukaribishe kwa maelekezo, na tuko tayari kukaguliwa ili uweze kuona hali halisi ya maendeleo ya mradi wetu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mtazamaji, baada ya maelezo hayo kutoka kwa mtaalamu wa ujenzi wa mradi huu na baadaye waziri wa ujenzi Abdallah Ulega, sasa hivi waziri mkuu anazungumza ili naye atoe maelekezo kama yapo kabla kwenye mradi mwingine. Karibu ufuatilie kile ambacho waziri mkuu atakifanya hapa ama kutoa maelezo hayo, ama kama atahitaji ufafanuzi kutoka kwa viongozi wanaosimamia mradi huu. Karibu sana mtazamaji, endelee kuwa nasi.
Baada ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu anaenda kushuhudia hali yenyewe ya utekelezaji wa mradi, ambapo sasa anautembelea mradi wenyewe kwa kukagua mradi wenyewe.
Sasa namwalika kufanya ukaguzi wa daraja hili la hapa Kikwajuni. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu akiwa ameambatana na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI pamoja na viongozi mbalimbali Wanakagua eneo la ujenzi wa daraja hapa Kikwajuni, eneo ambalo maelezo yake yamekwisha tolewa ya namna ambavyo daraja lilikuwa kabla, mwanzo.
Ya kingo za mto, ile hali ya kingo za mto ina maana itaendelezwa mbele kidogo, ile pale ya tutaziba mpaka pale mpaka kwenda mbele vile, ili kusudi maji yaendelee kuwa na njia yake. Na unaweza ukaona Mheshimiwa Waziri Mkuu ni katika sehemu ya mradi mkubwa ule wa Msimbazi Basin. Kwa hiyo itasaidia sana kufanya hata beautification baadaye humu kutakutokea mabadiliko makubwa sana ya maeneo yetu haya. Yes. Asante.
Naomba viongozi wote tuingie kwenye magari yetu sasa ili tuweze kutangulia katika kituo kinachofuata. Naomba waheshimiwa viongozi wote tuingie kwenye magari.
Na mtazamaji, kama unavyoshuhudia sasa, Waziri Mkuu baada ya kuwa amepata maelezo na kujionea mradi huu, sasa safari ya kuelekea mradi mwingine.